The playlist.
Hapo hapo kwenye kuwachanganya watu, umetoa ngoma ya Tamu uko na Wyre ya kizazi, nimeisikiliza.
Yeah. Yeah.
I love the sample. Nadhani Wyre amehusika kwenye production, something like that, kwa sababu nasikia kuna touches zake.
Yeah, ni kweli.
Lakini hii ngoma ya Tamu, MBOSSO mwanao pia naye ana ngoma kama hiyo ya Tamu.
Yeah.
Na again ulitoa ngoma nyingine ya Toto, Kings Music yenyewe na ngoma ya title hiyo hiyo ya Toto.
Yeah.
Majina haya yanafanana.
Yeah.
Unasema hapa kuwachanganya watu. Huoni pia zinawachanganya watu majina kufanana?
Inategemea na vitu gani ulivyoviimbia ndani. Mimi nimeimbia, nilikuwa tunaimba hii imetoka hii Tamu, kwanza tuanzie kwenye Toto. Ile Toto kwa tunatoka mimi, yani kwa tunatoka mimi nipo Kenya vile. Sasa hata hiyo Toto yenyewe mimi sikuweza kuifuatilia kwa kweli. Yaani hata hiyo Toto yenyewe baada mimi kufanya ile ngoma nishaifanya. Na imeshaisha na nakaribia kuitoa ndo nasikia Toto. Lakini sasa Toto hata nikitoa hii bali sitakuja kwa lawama, nikasema afadhali waniongelee. Yaani acha iwepo na waniongelee tu. Yeah, itakutana huko mjini.
Iende.
Kwa hiyo sasa twende nazo mjini, alafu sasa itakao penya ni hiyo hiyo tu. Tuiache tu. Kwa hiyo sasa tukuja kwenye Tamu mimi nilianza nini kuwa na idea ya Tamu kitambo. Yaani before hata MBOSSO mwenyewe hajatoa. Na MBOSSO mwenyewe anajua kabisa kama na mara mwisho nikakwambia bro, unakumbuka ngoma yangu Tamu?
Na mlikuwa mnaongea.
Yeah, ngoma yangu Tamu inatoka. Sasa wewe ulitoa Tamu sasa itakuwaje? Bro wewe toa, lakini nategemea sana jinsi gani tumeambia ndani, lakini fresh wewe hebu kwanza itume kwa tusikilize. Nikamwambia bro sawa nakutumia, nikamtumia akasikia akasema ah bro, hii iende mjini, tamu yangu na tamu yako, je tamu yangu mimi kama kindindi, yako iko kidanso danso fresh, wewe tuanze tunayo. Kwa hiyo tukaondoka nayo hivyo. Kwa hiyo haikujenga picha mbaya.
Oh yeah. Kwa hauoni kama inawachanganya watu?
Watu wakisearch kitokea tamu na tokea tamu nyingi pale. Kwa hiyo yote anaiplay asikia kitaka tamu enoki ataandika tamu enoki.
Au sio? Kizazi sana. Kwa nini una akaunti mbili za YouTube?
Kwa sababu nilipoingia kwenye kampuni mpya wakataka sasa vitu vingi waviendeshe wao. Yaani vitu ambavyo vinavyonusu. Lakini unajua siku zote YouTube ni thamani ya msanii. Kwa hiyo mwanamuziki yote anapopoteza YouTube channel yake inakuwa sasa hakuna sehemu ambayo nyingine ya msaada kwake, ikiwa tayari yani ishaondoka maeneo yake mtu mwingine.
Oh yeah.
Unajua kwa sababu hatujuani vizuri. Binadamu sisi kila mtu ana roho yake. Mwingine sawa yuko umeshamkabidhi kila kitu chako, huwezi jua atakubadilikia wapi, unajua maisha haya. Lakini sasa unapokuwa na vitu vingine unavyofanya pembeni kidogo, hata kidogo anakuona jamaa huyu ana akili. Yaani kuna vitu vingine unavikemea, unaonekana kweli wewe uko active na kazi yako na uko tayari kufanya kazi yako mpaka mwisho. Kwa hiyo sasa tulivyokuwa tuna range jinsi gani ya kufanya kazi, kwa hiyo alihitaji channel yangu ya YouTube. Nikamwambia bro, channel ya YouTube sawa, mimi namiliki channel ya YouTube, lakini YouTube mimi ndo ambao wananifanya pia na survive. Lakini nikisema channel yangu ya YouTube niitoe da kidogo, yani kama kichwa kinakuwa kiko sawa bro. Sasa tunafanyeje? Nikamwambia sasa nafanya, nikamwambia hii iache. Kama inawezekana kufanya vitu vingine vifanyike, kama kufungua YouTube channel nyingine ifanyike. So tukakubaliana na kampuni tufungue channel nyingine. Ikafungua channel nyingine YouTube ambayo nitakuwa kwa mimi niko chini yao. Lakini hii YouTube nyingine ibaki hapa kwa sababu hii ina vitu vingi, kwa sababu hii ndio ambayo pia inanifanya mimi ni survive. Ina maana huko hata nisipokula hapa nakula naishi.
Oh yeah.
Yeah, kwa ndio maana nikaifanya hii kama kibaili, kama hazina, hata mimi nikifa mwanangu anakula hela yake.
Au sio?
Yeah bro.
Kizazi sana. Sasa hivi unafanya kazi na washikaji wa Nairobi, Kenya umesema.
Ya wa Tanzania.
Headquarters, yes, wa Tanzania, lakini headquarters zipo Nairobi, Kenya.
Yeah. Ya Kenya na South Africa, yep.
So makazi yako yatakuwa ni South Africa au Kenya?
Bro, ukiona nimesafiri nimeenda South Africa, nimeenda nyumbani, ukiona nimeenda Kenya nyumbani, afu kuzingatia sasa so, hapo Kenya unajua ni marafiki sasa. Kwa hiyo nikienda pale bro hata upate tabu. Nikiwa kule kuna bana uko wapi? Unalala hoteli ambayo bro sijui yani kama hoteli unajua unakuja sana, unaenda sana. Sijui ile hoteli ile kama ushai kuigusa. Yaani ukifika bro unaenda unakaa tu 25 unalala pale. Safi tu kwa sababu ni nyumbani.
Oh yeah.
Yeah, ni nyumbani bro.
Kizazi kabisa.
Yes.
So upo na Wyre, fanya kama una bless ngoma, kama una chochote unataka kushare kwa fans.
Bana, Watanzania wenzangu, Watanzania sisi siku zote tumeambua upendo. Maana mpaka nchi nyingine ukiingia usema da Watanzania kwa kusapotiana. Hivi unajua mpaka Kenya wanaogopa Tanzania, wasema wasanii wa Tanzania yani jinsi tunavyopeana support na ngoma zetu tunavyopenya kuliko hata ngoma zao. Yaani jinsi gani tunaonyeshana ushirikiano. Kwa hiyo ushirikiano ule uwepo mpaka kwenye kazi hii hapa.
Yeah.
Tunaenda kusikiliza kazi mpya ambayo inaitwa Tamu ya ENOCK BELLA na Wyre. Mimi nimeipa bless zote. Sasa sijui na nyinyi, lakini ngomba na nyinyi pia muweze kuipa nguvu, muweze kuipa support, muweze kuipa thamani kama ambayo mimi naitarajia kutoka kwenu. Na new channel mpya ya YouTube inaitwa ENOCK BELLA The Best. Kwa hiyo ruksa kusubscribe, kwa sababu pia niliahidi kitambo kidogo zawadi, na kila wiki, kila Jumapili mimi natoa zawadi juu ya watu ambao wana subscribe channel yangu. Kwa unavyoendelea kusubscribe mimi kila Jumapili, huwezi jua Jumapili ijayo utaingia zawadi gani pale. Mimi natoa tu zawadi tu bro.
Oh yeah. Au sio?
Yeah.
Ruksa kusubscribe.
Kizazi sana, we show the best guys. Tumepiga mastori kibao na ENOCK BELLA right here. Go to the YouTube channel, subscribe, watch out the video. Mimi ni the MVP, half man, half amazing. Lil Ommy, nilikuwa nipo na Army Girl. Shout out to DJ D Slash 1 and 2, Pizzo kwenye camera, Alan Donald the producer, Nick Mills, Temi Dio. Asante na kwa kusikiliza show kuanzia time ile mpaka time hii hapa. We are
The playlist.